Yes. Bwana, nimekutana na dada mmoja shabiki wa Young Africans ingawa hana jezi. Bwana, mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, mambo yanaenda?
Kabisa.
Pole na kufungwa siku ya jana.
Asante.
Ni kama umenyong'onyea kweli kweli, watani wenu
Ya, niko imara, niko imara.
sio kwamba umenyong'onyea sana.
Hapana, hapana.
Uko vizuri. Bwana, ni siku ya jana mlifungwa kwa penalty dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wapi mlifeli?
Nadhani wachezaji hawakuwa makini katika upigaji wa penalty. Wote walienda upande mmoja, hakuna aliyejaribu kuhama upande mwingine. Kwa hiyo kipa wa Simba alisoma mchezo akafanikiwa. Yes.
Nani mchezaji wako bora kwa siku ya jana kwa upande wa Young Africans ambaye kwa unasema kwamba kweli huyu hata katika usajili ambao Young Africans tumefanya kweli hapa tumepata mchezaji?
Maxi Nzengeli na Yao ni watu bora sana kwangu.
Wako vizuri.
Kila sehemu namuona, yuko nyuma, yuko mbele, yuko katikati, wanajituma, wanafanya kazi.
Wapi mlifeli sasa mkashindwa kushinda siku ya jana?
Nadhani washambuliaji bado.
Ni kama Young Africans mna miss Mayele.
Tuna miss kwa kiasi chake, lakini nadhani watapatikana mbadala wake.
Hawa waliopo vipi?
Ni changamoto.
Lakini kuna Kennedy Musonda pale.
Wako vizuri lakini bado hawajatufurahisha.
Ni kama mnahitaji bado mchezaji mwingine.
Tunahitaji bado mtu kama Mayele atokee.
Vipi kwa upande wa Simba kwa usajili ambao umeufanya, ni mchezaji gani ambaye anakupa wasiwasi?
Sijaridhishwa sana na usajili wa Simba kwa sababu jana hawajacheza vizuri. Ni kwamba tu bahati ilikuwa upande wao. Lakini huyu namuona anatajwa sana huyu Shemu Aloni.
Che Malone Fondoh.
Yuko vizuri.
Vipi kuna Onana pale na
Onana mbwembwe nyingi lakini bado.
kwamba nini?
Mbwembwe nyingi.
Onana mchezaji yule MVP yule.
Hapana, sijaona bado.
Luis Jose Miquissone karejea vipi?
Afanye mazoezi.
Bado.
Bado.
Ukimchukua hapa Luis Jose Miquissone ukamchukua Skudu, nani bora kwa?
Namchukua Skudu Makudubela.
Skudu na Chama?
Skudu na Chama bado niko mwananchi mimi. Nitatetea changu.
Utatetea chako. Vipi tumemwona ile ni Moses Phiri, Jenerali Moses Phiri siku jana alikosa penalty pale. Kwa upande wako huyu mchezaji pia hakupi kashikashi yote?
Amekaa benchi muda mrefu, labda tumpe muda. Tumpe muda, yuko vizuri, mchezaji mzuri, tumpe muda.
Bwana, kikosi cha Young Africans chini ya Miguel Gamondi, lakini pia msimu uliopita mlikuwa chini ya Profesa Nabi. Kuna tofauti yoyote?
Tofauti ipo. Nabi tulimwamini sana kipindi cha pili. Tukifanya vibaya cha kwanza, cha pili tunajua meza inapinduliwa. Matokeo tunapata mazuri.
Zile sabu za Profesa Nabi ni kama mtamkumbuka kweli kweli.
Profesa Nabi sana.
Mwingine ambaye mtamkumbuka labda ni Mayele, sio?
Mayele ni kilio kwa kweli. Alikuwa na nidhamu, mchezaji mzuri. Tunamkumbuka kwa mazuri.
Una wasiwasi labda katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu mnaingia michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ni muda mrefu sana mjaingia hatua ya makundi. Kwa kikosi hiki chini ya Miguel Gamondi mnadhani mtatinga hatua ya makundi?
Tuna imani tutaenda.
Kwa kikosi cha jana kile?
Kiko vizuri. Mwalimu tunampa muda mchache lakini tutafika mbali.
Kabisa.
Ndio.
Vipi Yao?
Yao ananibariki kwa kweli. Anajituma sana. Anajituma sana. Ni mchezaji mzuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Bwana Ali Salim kadaka mikwaju mitatu ya penati. Kwa upande wako vipi?
Apewe pongezi, sio rahisi. Apewe pongezi kubwa sana.
Vipi akipata nafasi ya kuja Young Africans anaweza akapata nafasi pale?
Anaweza kawa golikipa wa pili, lakini hawezi kuichukua nafasi ya Diarra.
Lakini Diarra pia jana kapigwa mikwaju mingi sana kuliko Ali Salim.
Ni binadamu, jana hakuwa katika hali yake nzuri.
Kwa tuseme kwamba akija pale Ali Salim anaweza kuchukua namba 2 sio namba 1.
Namba moja hapana. Diarra yuko pale.
Bwana, zungumza na mashabiki wa klabu ya Young Africans kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara. Nini una neno lako kuambia mashabiki wa Young Africans?
Tuwe pamoja tu, tuwe na imani na timu yetu. Tuwape ushirikiano, tutafika mbali.
Nilikuwa na shabiki wa klabu ya Simba akasema kwamba huyu kocha hatafika Christmas. Huyu Miguel Gamondi hatafika Christmas. Vipi hapo unamwonaje? Atafika kweli?
Namuona mimi namuona yuko vizuri. Ni kwamba tu tumekosa forward nzuri, lakini timu iko vizuri.
Kwa katika usajili ambao umefanyika huu wote, tatizo bado ni forward.
Tatizo bado ni forward.
Mngehitaji mtu kama Mayele.
Mayele.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.